Tuanze na Sultani Makenga ambaye ni kamanda wa kundi hilo la M23. Alizaliwa tarehe 25 Disemba mwaka 1973 huko Rutshuru, Kivu Kaskazini. Ushiriki wake katika masuala ya kijeshi ulianza mapema miaka ya 90 aliposhiriki katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Rwanda kama sehemu ya jeshi la wazalendo wa Rwanda RPF. Baada ya CNDP kuunganishwa na jeshi la Kongo, alijitenga mwaka 2012 na kuongoza vuguvugu la M23. Kwa upande wake, Corneille Nangaa, huyu ni mwanasiasa aliyebadilika kuwa kiongozi wa waasi. Alizaliwa tarehe 9 Julai mwaka 1970 katika jimbo la Oriental.
Les résultats.
Aliwahi kuhudumu kama rais wa Tume ya Huru ya Taifa ya Uchaguzi CENI, akisimamia uchaguzi wa rais wa mwaka 2018 ambao ulizingirwa na madai ya udanganyifu na wizi wa kura. Akiwa nje ya nchi, alianzisha muungano wa Mto Kongo Alliance, muungano unaowaunganisha wanasiasa wa upinzani na makundi yenye silaha ikiwa ni pamoja na M23 dhidi ya serikali ya Kongo. Na je, Makenga na Nangaa walikuja pamoja vipi? Tangu ushirikiano wao ulipotangazwa mwishoni mwa mwaka 2023, M23 imeongeza mashambulizi yake ya kijeshi. Ushirikiano wa Sultani Makenga na Corneille Nangaa unawakilisha mchanganyiko hatari wa mashambulizi ya kijeshi na malengo ya kisiasa, ukibadilisha mwelekeo wa mgogoro wa DRC.